Let us be actors of what we say. Bwana asifiwe. What we think of it, just act on it.
Amen.
The steps that you are taking, hizo steps za kusaidia as a Christian. Bwana asifiwe. Kama we Mkristo, hata uende Mombasa and your steps are different, let me tell you, you will not be blessed.
Amen.
Yes.
What are you thinking? Bwana asifiwe. Hata sahi, because every person, let me tell you, tell your neighbor you have assignment in this church.
Have assignment in this church.
Na hii assignment yake ikiisha, hata tukikukatalia itakuwa kama sumu. Hallelujah.
Amen.
Mungu, kanisa ni kama mto. Si unaonaga maji?
Mm.
River Halaba. Kutoka River Halaba ikuwe mpaka saa hii unafikiria maji ya kwanza iko wapi? How do you know iko Indian Ocean? Bwana asifiwe.
Amen.
So if you are somewhere, it's a season. Even as in the church as pastors, we are a seasonal pastors to you.
Oh, yes.
Huwa naambia watu we are seasonal pastors because wakati Mungu ametuassign kwako, si ndio? Ni lazima tukuache vizuri.
Yes.
Ukuwe mtu wa nidhamu nzuri. Ni kama high school na primary.
Nzuri.
Ukipata wanafunzi wenye wametoka primary tofauti tofauti kwa high school, walimu wanakuambia primary fulani ikikuja, hao wanafunzi ni wazuri wa kufundisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukitoa primary fulani wakikuja, wanafunzi hao ni wagumu. Bwana asifiwe. So you find by the end of the day, the church that you are in, you are assigned at this season.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
You are assigned, every person in this church, where you are sitting in the church, ukuwe mtoto hii. Hawa ni Sunday school today. Bwana asifiwe.
Amen.
Kesho hawatakuwa Sunday school. Watakuwa youth. Na kesho kutwa hawatakuwa youth. Watakuwa kama sisi wazee.
Yes.
Bwana asifiwe. They have a special assignment.
Amen.
We thank God side yao ni mingi kuliko yenu. Kwa sababu hawa watakuja kwa overlap. That is how the church grows. So you have assignment in the church. Tell your neighbor, I have assignment.
I have assignment in church.
So discover that assignment.
Nini kubebe?
Hata leo nikisema ya kwamba ni kucrown.
Nini kubebe?
Ni kucrown, niseme ya kwamba wewe sasa hivi. No, if you don't know that assignment, utafanya matope. So please let us discover the assignment. Jiulize spiritually. Kwa hii biashara yangu ninafanya, kwa hii kazi yangu ninafanya, kwa hii nyumba ninaishi, hii kanisa nilikujamo kama iko wazi hivyo ama ilikuwa wazi na tukaweka mabati round. What is my assignment? Utaenjoy, utakuwa unakimbia kuja kanisa, utakuwa unafanya kitu bila kusukumwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakuwa unafanya kitu bila kufanya nini? Kusukumwa. The action will be there. Hautasukumwa. Unajua mkikuwa wanafunzi unasimama, hebu kaa hapa, simama mbele, alert, fanya kazi, okota hii uchafu, nataka ikuisha hapo. Si wanafunzi wanafanyiwanga hivyo?
Mm.
Lakini sasa kanisa utafanyia hapo nini? Kuna watu wana hiyo kibali. So mind your action. If you are assigned at this season, do that action. Bwana asifiwe. You are assigned to that.
Amen.
Number 5. Number 4. Okay, number 4. If you have been healed, look like a person who is healed. If you have been healed, hapana wewe umepona bado unakuwa tu kama mgonjwa. Unajua kuna watu wengine amepona lakini ni mgonjwa tu, amejikunja tu. And you are healed. Faith comes by hearing word. Chukua imani. Hata Peter siku moja kwa mto alisimama, aliambia Yesu nataka kutembea, na akaanza kutembea. Bwana asifiwe. Why did you confidently look like a person who is healed?
Amen.
Kwa nini unaombewa leo? Unaanguka kesho, unaanguka kesho, unaanguka. Kwani unaangukanga nini? Bwana asifiwe.
Amen.
For you to receive the blessings of God, if you are a grown-up person, you are a grown-up. Kama kuna challenge, face that challenge. I thank God for some of you. Bwana asifiwe. Message ilikuwa ina play hapa. Wacha nikwambie, kama Elijah, tukirudi kwa hiyo kitabu cha Elijah, ameambiwa na Mungu, ako kwa wilderness, anapewa chakula. Tena anaamushwa na Mungu, anaambiwa enda tafuta mjane. Nani anaweza tafuta mjane?
Hakuna.
That word mjane peke yake. Consequence za mjane mnajua. Number 1, ako broke. Number 2, hana chakula. Number 2, natoa provision. That is why God do things for us. Hallelujah. Hauna pesa lakini unaenda kwa kanisa yenye inahitaji. Wewe mwenyewe uko na madeni. You Prophet. Wewe mwenyewe unatafuta kazi. You are looking for church, for job. Hauna payslip. Na Mungu anakuleta kwa hitaji. That is how God carried Elijah. Na Elijah angesikia hayo mambo angeenda kutafuta mjane. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wanabarikiwa siku ya leo? Bwana asifiwe.
Amen.
So today, hallelujah, For you to be blessed today, look like a person who is healed.
Amen.
Tembea kwa imani. Let me tell you, hizi vitu ziko. I have seen God blessing people. Kama kazi mtapata, kama pesa mnapata, ni biashara gani unahitaji, ni watoto gani unataka, ni nguvu gani unataka, because God bless people. Hawa ni watu wana travel. Hallelujah.
Amen.
Be like Elijah. Tell your neighbor. Number 5. If you have been set free, manifest your freedom how it is now. Bwana asifiwe.
Amen.
If you have been set free, manifest your freedom. Elijah manifested the freedom yenye ako nayo, yenye Mungu alifanya. Kumbuka hatua zenye amepiga. Huyu jamaa hana chakula. Kwanza ametoroka. Amepewa chakula hapo kwa wilderness. Mungu anamwambia enda kwa mjane. Anafika kwa mjane tena una cause problem. Mtoto wa mjane anakufa. That is why I was praying with a certain pastor. Tulikuwa tunaongea na yeye, tunapiga story. Anasema, "Pastor, sasa mimi sijui nafanyaje. Yaani watu wako broke kwa kanisa. Watu wako broke. Hata wengine wanaanza kunung'unika, hii kanisa nikiingia hapo inakuwa broke." Analeta manung'uniko. Kwa nini hii kanisa iko broke? Who said that the church is broke? The church is not broke. Ni sisi wenyewe tunaona brokenness. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeshawahi ona mtu, nimetoa kwa hii kanisa na sasa hata niko bure? Ni wewe mwenyewe. Hallelujah.
Amen.
Manifest yourself. When you live like God, God will bless you.
Oh, yes. Amen.
Unajua sasa Mungu alikuwa anamjaribu. Mtu jamaa umeenda, amekuleta kwa mjane. Mjane tena mtoto wake anafanya nini?
Anakufa.
What do you do? Ungetoroka? Ungetoroka? Si huwa mnatoroka? Si huwa mnatoroka? Mnasema hapa hapana. Hapa sikai.